Linaaminika kuwa makao ya ushoga na usagaji kupatikana likiwa mahami. Tukio hili limetokea baada ya wakazi kukusanya sahihi za kutaka kundi hilo kufurushwa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka maeneo ya Voi.
Lake likiwa wazi huku karatasi, dawa, sindano na vipimo vya ukimwi vikipatikana hapa, jambo ambalo limewakera wakazi wa hapa.
Siku ya Ijumaa tulikuwa kwa gavana wetu kwenda kupeleka ile petition ya hii hali ya kupinga hili jambo, na gavana alituhakikishia na akatuambia kuwa afadhali hata huo gavana ukose, lakini hili jambo halikubaliki katika hii kaunti yetu.
La kusikitisha ni kuwa baada ya petition imepelekwa, tulikuwa tuwe na mkutano leo public participation pamoja na wananchi wote wa Voi kwa jumla. Lakini tukifika kwa mkutano tunaambiwa kuwa mkutano utafanyika kwa sababu wao watu walikuwa shahama. Ni sawa wamehama, lakini tutakujua ni nini kilitumika ikasemekana hao watu wakahamishwa usiku bila mwananchi kujua.
Twawaomba ofisi ya elimu pamoja na walimu wakuu, wakiwa wanataka kupeleka wazazi nyumbani, waandikie barua jioni, mzazi mwanafunzi atoe apeleke kwa mwalimu mkuu, ili mwalimu mkuu arudishiwe kesho mzazi aweze kuja.
Aidha, wakazi hawa wameelekezea kidole cha lawama kwa viongozi na serikali kwa kutoa kibali kwa shirika linalodaiwa kufadhili mienendo hiyo, wakitaka wapokonywe kibali hicho.
Wanasema wanalipwa, alafu tena wanalipwa vizuri, maanake ni pesa zinatoka nje ndizo zenyewe wanabembelezwa nazo, alafu wanafanya upumbavu kama huo.
Unajua sasa kama si Wataita tuko kidogo sana. Sasa ikija swala la kuwa wanaume wanalala na wanaume wenzao, sasa Wataita si tutaisha? Hatutakuwa tena hii Wataita, tutakuwa hatuna tena Wataita.
Tunamkosea Mwenyezi Mungu. Turudi tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu, tukemee uchafu aina yote, uchafu wa kupitia mwanaume kwa mwanaume, uchafu wa kupitia mwanamke kwa mwanamke, uchafu wa kupitia kwa wanyama, uchafu wa kufundisha watoto wadogo tabia mbaya. Tukemee zote na tuzuie hata kwa mashule, kila sehemu.
Baada ya kutoa maoni yao, wakazi hawa kwa kauli moja wamekubaliana kueneza hamasa kwa jamii hasa shuleni ili kuelimisha vijana kuhusu athari za makundi hayo. Hezron Kimari.